Dada yangu, leo ni siku ya furaha, haipaswi kuwa na uchungu. Mimi kama kaka yako leo naozesha. Ni mtu ambaye nimekuwa nikikutegemea sana. Najua tutakutana ofisini mara kwa mara, lakini nyumbani hautokuwepo tena, kwa sababu tayari utakuwa na kwako. Dada yangu, nakuombea wewe pamoja na Marco mkapate kupendana kila wakati. Kitu chochote kibaya kisipate kuwatembelea. Unajua namna gani ambavyo kakako nakupenda. Ikitokea maisha yamekushinda, dada yangu, rudi nyumbani. Nyumbani kwangu ni nyumbani kwako kila wakati. Unapojisikia huzuni, unapojisikia upweke, unapojisikia hauna mtu wa kuzungumza naye, Dorian kaka yako nipo. Karibu nyumbani kila wakati.
Dorian, kaka yangu, unajua namna gani ambavyo mimi niko katika maisha yako. Unajua namna gani ambavyo umenilea kaka. Baba yetu alifariki nikiwa na umri mdogo, lakini ulichukua majukumu ya ubaba na kunilea mimi. Leo nakwenda kuolewa kaka yangu, natimiza moja ya maandiko ya Mwenyezi Mungu, lakini sio kwamba nimeondoka nyumbani, bali nimeenda kuanzisha safari ya maisha yangu. Imelda ni mwanangu na wewe ni kaka yangu, utabaki kuwa kaka yangu kila wakati. Kaka, niombee. Ndoa sio kitu kirahisi, nami nikapate kupigana na kupambana.
Baby sis, kwangu mimi utabaki kuwa my baby sis. Okay? Hakuna haja ya kulia. Leo ni siku yako, ni siku ya furaha. Najua kaka yako nitazoea, yupo Sara, na kule unakoenda ukapate kufanyika furaha kama ulionizawadia mimi kaka yako. Ulinipa zawadi ya furaha katika maisha yangu. Dada yangu, najua utakwenda kufanyika baraka pia katika familia ambayo unaenda. Nimeshakwambia na nitarudia tena, nyumbani kwangu ni nyumbani kwako, wewe ni familia yangu. Utakapopata shida, rudi nyumbani. Usije ukapata shida ukaendelea kuvumilia na kukaa sehemu ambayo haupendwi. Karibu nyumbani, milango iko wazi muda na.
Thank you bro. Asante kaka, nakushukuru. Hujui ni kwa kiasi gani ambapo unanipa faraja. Kaka, nitakuomba ombi moja. Najua ninakwenda kuishi katika nyumba ya watu, lakini naomba niwe namuona Imelda, japo hata likizo akija akikaa nusu kwako na nusu kwangu. Unajua namna gani ambavyo Imelda amekuwa kama mtoto kwangu. Kaka yangu, nadhani ombi hilo halitokuwa gumu kwako, na nikushukuru tena kaka yangu kwa kunilea na kusimama na mimi kama baba yangu. Umekuwa umuhimu sana kaka Dorian katika maisha yangu. Asante sana.
Marco my son, sasa umekuwa kijana mkubwa, unakwenda kuoa. Ndoa sio lele mama. Umesikia mwanangu? Unahitajika umpende binti wa watu kwa mapenzi ya dhati. Huko njiani ama huko barabarani wapo wanawake wengi sana ambao watahitaji uwe nao kutokana na hali ya kimaisha ambayo uko nayo ama kutokana na namna ambavyo wanakuona. Unatakiwa uweke focus na ndoa yako. Wanawake wote ni wazuri mwanangu. Kila mwanaume ana jicho lake la kumwangalia mwanamke. Umesikia mwanangu? Inabidi uwe mtu mzima, na wakati mwingine itakubidi ufanye maamuzi magumu. Kwa hiyo be brave.
Asante baba yangu, asante kwa wosia huu. Haujui dad ni kiasi gani huu wosia utanisaidia katika maisha yangu. Baba, nakushukuru kwa kunikuza na kunifikisha hapa nilipo, kwa hekima zako, juhudi zako na malezi yako ndo yaliyonifikisha hapa nilipo. I'm proud to be your son, na pia nafurahia kulelewa na baba kama wewe. Baba yangu, nitaiga mifano mizuri kutoka kwako. Tukiwa tunaishi pindi mama yetu ambapo ajafa, nakumbuka ulikuwa unampenda sana mama na mlikuwa mnaishi vizuri kwa upendo, mlikuwa mkishirikiana hivyo hivyo, nami nitashirikiana na mke wangu. Dad, I love you so much Dad, na nakuombea uendelee kuwepo, waone wajukuu zako kwangu pamoja.
Sis, at least Marco analeta mmoja katika familia yetu. But wewe unaondoka sis, na nimekuzoea kuliko hata nilivyomzoea kaka Marco, japo nimezaliwa naye. Sis, unajua wewe ni mtu wa thamani sana katika maisha yetu, lakini leo tuko hapa kwa ajili ya kaka yetu. Unapoenda huko kwa shemeji Dorian, usinisahau sis. Kumbuka umemwacha mdogo wako. Huwa unatupitia na kututizama. Najua leo ni siku ya Marco, lakini na ya kwako inakuja hivi karibuni. Sis, tunashangilia kwa ajili ya kaka yetu, lakini pia nafurahia pia dada yangu mkubwa anakwenda kuolewa na shemeji ambaye ni mtaratibu sana. Unajua ni mtu mzima tayari, anajua dunia kipi kibaya na kipi sio kibaya. Baby sis, leo ni siku ya furaha. Baby sisi, utakuwepo na mimi, basi tutaondoka wote, tutaenda kukaa kwa shemeji yako wote. Wewe ni mdogo wangu, tena mdogo wangu wa dhahabu. Nawezaje kukuacha hivyo tu? Wakati tunamsubiri bibi harusi, ni vyema tukawa na furaha, tusije tukawa na uchungu wakajiuliza tumefanyaje. Mdogo wangu, wewe ni wa thamani, nakupenda kuliko kitu chochote, na nikiolewa sitokaa mbali na wewe. Nimekuletea pia wifi yako, utakuwa naye, mtacheka wote, mtapiga hadisi, na inaweza ikatokea pia ukanisahau dada yako. Usinisahau bwana, na kujua ukipendwa mdogo wangu waga unasahau mengine yote. Jioni mpenzi wangu, kuna mtu ameleta barua hapa nyumbani na amesema ni muhimu sana, ni lazima uzipitie. Mpenzi wangu, yawezekana umepata kazi. Nilivyomuona ni mtu mzima ambaye amekuwa na tabasamu. Inawezekana ni vitu vizuri, mme wangu. Unaona neema zinaanza kufunguka baada ya yule mke wako kuondoka, ambaye alikuwa na nuksi katika maisha yako. Mpenzi, nenda kasome, wahi haraka, kwa sababu nilishindwa kuzifungua. Nilisema kama je, unatakiwa uzifungue wewe, ndipo inakuwa ni interview yako. Ina maana mimi ningekuwa nimeharibu mpenzi. Kwa hiyo ndo maana nikaziweka tu pale chumbani, lakini unaweza ukaenda ukazipitia mpenzi wangu, na naamini ni jambo jema.
Abi, unasema kuna mtu ameleta karatasi, barua. Ingekuwa ni masuala ya kazi, wangeanza kwa kunipigia mimi, lakini hakuna mtu ambaye amenicheki wala kunipigia. Inawezekanaje ikawa masuala ya kazi? Abi, ulisoma hizo barua vizuri? Zimeandikwa jina langu? Kwa sababu yawezekana hata mtu ameleta barua ambazo sizo, ama yawezekana ni Helen ameleta barua. Yawezekana, ngoja nikazitizame. Usikute wakati wewe unawaza mambo mazuri ukakuta barua ni za taarifa mbaya. Wakati mwingine fungua kwanza usome ili unipatie taarifa, na kama ni za taarifa mbaya, usiku huu tunafanyaje sasa? Mke wangu, inabidi ufikirie kwa wakati mwingine, ufungue. Mimi na wewe ni mwili mmoja sasa.
Tami, unajua nini? Huyu unajua ni wifi yangu. Namshukuru mwanasheria kwa kuweza kunitoa, japo kesi itasikilizwa. Tami, sijui nitafanyaje ili kuweza kuwaonyesha kwamba mimi sina hatia yoyote. Wifi yangu safari hii ameniweza, yaani ameniwekea kesi mbaya sana. Hii kesi inaweza ni kunifunga nisipokuwa makini, ila namshukuru Mungu hata kama akinifunga Tami, mali zote nimekuachia wewe, nikiwa na kuamini sana. Najua nilikuwa na maadui, lakini sikujua kama wifi yangu angeweza akarejea tena ujinga wake. Inabidi niwe makini sana sasa hivi. Amewezaje kuniwekea nyama ya wanyamapori na aliitoa wapi? Ina maana huyu wifi yangu ana mambo sana mengi ambayo ni meusi. Sio hivyo tu, haiwezekani mtu akafanya hivyo tu kirahisi.
Bosi, hata mimi nimefikiria hivyo, lakini Maimuna analishughulikia hilo, na nakuahidi bosi wangu, ninamwamini Maimuna atatusaidia. Tutapata vithibitisho vyote hata kabla siku ya hukumu. Bosi wangu utakuwa umetoka. Wewe ni kama dada kwangu, wala hata usijali, siwezi kukusaliti. Na tulimwona kama hawezi kuwa ni adui yetu, lakini kumbe amesimama kabisa kuweza kukupiga vita, vita ambayo ni mbaya sana. Anawezaje kufanya kitu cha kinyama namna hii? Anawezaje kukuwekea nyama ya wanyamapori? Ina maana anataka kukuchafua na kuchafua sifa zako mbele ya jamii. Hatuwezi kumwacha hivyo tu, ni lazima tuwatumie watu ambao wana akili kama za kwake. Na ni nani mwingine? Ni Maimuna. Atatusaidia sana. Jana alienda, alimkosa, lakini naamini ipo siku atapatikana. Hebu nikuulize, kilichokuleta nyumbani kwangu kitu gani? Manake najua watu kama nyinyi hamwezi mkaja hivi tu. Aha, bosi wako amekamatwa. Niliwaambia nyinyi, lile duka ni la kaka yangu na mali zote zilizoko ni za kaka yangu. Haukunisikia. Nilikuja ukanitolea maneno na shombo kali kama kitu gani. Leo umekuja nyumbani kwangu kufanya nini? Eti nilitaka vipodozi, ulinitajia bei ambazo unajua kabisa siwezi kununua si kitu, na pale palikuwa dukani kwa kaka yangu. Nikuulize, mna mpango gani? Manake naona na nyinyi wafanyakazi wote mmeungana na yule bibi, wakati yule mwanamke ni muuaji kuliko maelezo. Ameua watoto wangapi? Wanatumia madawa ya kulevya kwa sababu yake. Eti nikuulize wewe, kilichokuleta hapa nyumbani?
Nilikupenda mwenzangu, sio kwamba eti nimekuja kukufa. Kumbe kakamatwa, hata nilikuwa sijui. Oh, Maimuna niko wapi? Alinifukuza kazi, akanambia eti mimi ni mtu wa uswahilini, sifai kukaa pale. Unajua nilikupenda siku zile, namna ambavyo uliongea kijasiri. Nikasema kwa nini nisimfuatilie huyu dada? Yawezekana kuna kitu ambacho anakifahamu mimi sikifahamu. Yawezekana yule mwanamke ni mwanamke ambaye ananyang'anya mali za watu. Eti dada, ilikuwaje? Kwa nini hakunyang'anya mali za kaka yako? Ha? Alafu ananifukuza kazi mimi, eti ananiambia siendani na yeye, eti sifai kuwa pale. Uliwahi kusikia wapi dada yangu? Ndio maana nimekuja Maimuna. Eh? Kama dada yangu amekudhulumu, twende tukashtaki, twende tukamkandamize.
Afadhali hata umeondoka, yaani hapo umenifurahisha. Bora umeondoka, kwa sababu yule mwanamke ambaye ulikuwa unafanya kazi kwake ni mwizi, alimuua kaka yangu. Alimuua kaka yangu, yani nikabaki hivyo tu. Kila kitu cha kaka yangu alijiandikishia yeye. Unawezaje kufanya kazi kwa mwanamke kama huyo? Anaweza hata akawaua nyinyi. Bora hata uliondoka. Yaani nimefurahi sana yeye kufungwa, yaani sana. Natamani hata nifanye sherehe. Sema hali yangu ni ngumu. Na ngoja nikwambie, kwa hali haufanyi kazi pale, kwa sababu kuna kitu ambacho nataka nikifahamu. Wewe kidogo umeshafanya kazi nao, niambie pesa zinakaa wapi? Na je, pale dukani huwa mnaingiza shilingi ngapi kwa siku kipindi ambapo ulikuwa unafanya kazi pale? Ofisi zake kwa sasa hivi ziko wapi? Nataka niyajue hayo yote. Na
Uliwahi kumsikia anazungumzia kitu chochote kuhusiana na ile nyumba eh? Nyumbani kwake ndugu yangu mimi sijawahi kufika. Nafikaje mie mtu wa uswahilini, mtu mchafu? Nafikaje sasa? Sijawahi kufika hata siku moja, na wala sijatamani. Unajua madeusi kama wale, kuna watu ambao wamewaweka ndani ambao unakuaga ni mazezeta. Nisiende kugeuza uzezeta bure. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, nilivyosikia ulivyoniambia kwamba amefungwa sasa, nimeelewa. Twende nikakuonyeshe mahali ambapo anafichaga pesa. Bahati nzuri ufunguo wa kuninyang'anya. Eh? Ndugu yangu, kwani kapatwa na nini? Kafungwaje? Nini kimempata yule mama? Maanake alivyokuwa anajishaua mwenyewe utasema sijui malaika gani, sijui kashuka wapi. Kumbe ana makosa 250 kidogo. Amefungwaje jamani? Alivyokuwa anajidai yeye Mungu mtu. Maanake kutupelekesha pale, kutupigia kelele, kututemea mate. Kumbe ana makosa na yeye. Yaani imenishangaza. Hebu niambie, kuna nini?